Yes, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa. Yes, katika story kubwa ambayo tunao katika siku hii leo ambayo tunaenda kusogezea mezani ya kuhusiana na mwanamuziki RAIVANNY ambaye ameweza kuomba kwamba aweze kuondolewa katika tuzo hizi ambazo za TMA. Ni mapema kabisa ndivyo unavyoweza kusema. Jana baada ya vipengele vya tuzo za muziki Tanzania Music Award TMA kutangazwa, msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava Official RAIVANNY ameomba kuondolewa kwenye tuzo hizo za muziki wa za TMA huku akiandika haya kupitia peji yake ya Instagram. Nitaenda kunukuu. Binafsi napongeza serikali yangu kwa jitihada nzuri za kukuza na kuinua sanaa yetu na unga mkono kwa 100% yote yanayofanywa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Baraza la Sanaa pia, ila sikubaliani na fitna za watu wachache. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa ningeomba kuondolewa na kutolewa, yani kutoshiriki kabisa kwenye tuzo zenu za TMA. Wasanii wenzangu wataniwakilisha, I'm out. Nini mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho RAIVANNY ameweza kuandika katika Instagram yake akidai kwamba hataki kushiriki katika tuzo hizo? Tukimzungumzia RAIVANNY, mwanamuziki ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye game la muziki, ni msanii ambaye ana sauti fulani hivi ya kushawishi. Tunaona hata akiwa kwenye mastage akiwa ana perform watu wengi hupagaa sana ile sauti yake, jinsi ambavyo anavyofanya vile vitu vyake vya kiubunifu fulani hivi. So ameweza kuomba kutokushiriki katika tuzo hizi, yeye akiamini kwamba ili aweze kuacha wasanii wengine ambao wanachipukia pia na wenyewe waweze kuwania tuzo hizo ili waweze kupata tuzo hizo, kwa sababu mpaka sasa hivi ni msanii ambaye ameweza kuwa na tuzo nyingi sana kwa kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya, lakini pia ameweza kuweka historia kubwa sana katika game la muziki kwa jinsi ambavyo amekuwa akifanya. So ndio maana ameweza kufanya hivyo ili kuweza kuacha wale nao underground nao waweze kupata nafasi ya kuweza kuwania tuzo hizo. So RAIVANNY ndio hicho ambacho ameweza kuandika katika page yake ya Instagram. Unaona maoni gani kuhusiana na hiki ambacho RAIVANNY, msanii ambaye anafanya vizuri, kwa hiki ambacho ameweza kuandika? Na maoni gani kuhusiana na hiki hapa? Yuko sawa au hayuko sawa? Tutumie maoni yako hapo, tutumie comment yako hapo, nasi tutaipitia. Nikumbushe kama huja subscribe, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali anyway, ili siku zote endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za burudani.